Mtu amejengwa. Kujenga watu si kama kujenga nyumba. Kujenga watu si kama kujenga barabara. Kujenga watu si kama kujenga mabiriji. Hivi vyote ni vitu vizuri na tunavihitaji, lakini ukiwa na pesa utajenga. Mtu kujengwa kwake inachukua kazi kubwa sana, na ndiyo kazi ya mitume walioifanya wakawajenga hawa, na ndiyo kazi ambayo leo ulama wanaifanya, kujenga watu. Abni rijala wa ghairi yabni alqura wa shattana thumma shattana baina quran wa rijali. Mwenzangu anajenga nyumba na vijiji na miji na town, mi najenga watu tofauti. Kibarua kikubwa ni kuwajenga watu mpaka awe mtu asiyetukana wala kubeza wala kumbua wala kukejeli wala kusengenya wala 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 wala, kwa zile taalim zote hizi anapitia kwa mwalimu. Ndio maana Shauqi akasema, qum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula araaita ashrafa wa ajalla min alladhi yabni wa yunshiu anfusan wa uqula. Msimamie mwalimu, msaluti mwalimu, mpe heshima mwalimu.